Agasti 29 mwaka 2020 ndani ya jiji la Dodoma ambalo ndilo makao makuu ya nchi ya Tanzania, historia imeandikwa tena na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kwa hotuba yake ya takriban lisali 1.5 amejaribu kuainisha mafanikio katika sekta mbalimbali ikiwemo kukuza uchumi wa nchi ya Tanzania, lakini na miradi mikubwa ambayo inaendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Moja ya sekta muhimu ambayo Rais Magufuli ameizungumzia ni sekta ya utalii.
Kwenye utalii tumepanga kuongeza idadi ya watalii hadi kufikia milioni 5 mwaka 2025 na mapato kutoka dola za Marekani bilioni 2.6 za sasa hadi dola za Marekani bilioni 6. Hatua tutakayochukua ni pamoja na kupanua wigo wa vivutio vya utalii ikiwemo kukuza utalii wa mikutano na uwindaji wa wanyamapori, kuimarisha utalii wa fukwe, kujenga miundombinu ya kuwezesha meli za utalii kuzuru nchini na kuongeza kasi ya utangazaji wa vivutio vyetu ikiwemo kwa kuboresha vipindi vya channel yetu mahususi ya utalii ya televisheni ya taifa. Lakini pia tumeongeza mbuga za utalii na tumezitangaza ili watalii wawe na uwezo wa kwenda mahali popote.
Hebu tuambie hapa unafanya nini? Naona una mambo, hii nini?
Hii ni fursa, nimechangamkia fursa. Kama unavyoiona hapa, nimetokea Dar kuja huku Dodoma kutafuta fursa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yameenda vizuri kabisa, na hii inaendelea mpaka Tanzania nzima, kwa maana ya mikoa yote ya Tanzania ambaye atakuwa anafanya kampeni zake, na mimi niko bega kwa bega na kuzunguka na msafara wake mheshimiwa.
Kwa hiyo nataka uniambie wewe ni mkazi wa Dar es Salaam na umejipanga kuzunguka nchi nzima.
Ndio. Ndio, nina mzigo wa kutosha na bajeti ya kutosha, nimezipanga za kutosha, ziko roji zimekaa zimetulia.
Ni kwa nini ulifikiria hii biashara?
Anasema mwenyewe tutumie fursa ambazo tunaziona, na hizi ndio ndicho kitu nilichokifanya, kwamba nitumie fursa ya mheshimiwa kutengeneza beji ili kumtangaza zaidi, ili hata mtu akivaa anaonekana smart, kweli ni chama kubwa. Baba lao mzee mwenyewe, mtaalamu mwenyewe. Kama ulivyosikia hotuba yake aliyoitoa hapa, amegusa wizara zote za ambazo mambo ambayo ameyafanya Tanzania, na kweli tunaona kwa macho. Hakuna mtu ambaye atadanganyikana kwamba, kwa hiyo hakuna mtu ambaye atadanganya kwamba hajafanya hiki hajafanya hiki. Sisi wenyewe tumeona kwa macho yetu mawili ambayo tumejaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio fursa tunaitumia kwa kupitia yeye mwenyewe.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Ametueleza ametoka Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli ya kuchangamkia fursa katika uzinduzi rasmi wa kampeni za uchaguzi mkuu kwa Chama cha Mapinduzi 2020 ndani ya jiji la Dodoma. Lakini ametoa ujumbe murua kwa vijana wasibweteke na waangalie fursa katika huu mchakato mzima wa uchaguzi mkuu 2020.
Niwaombe sana ndugu zangu, twende tukapige kura kwa wingi mno, ili mtupe nafasi nyingine ya kuwafanyia kazi yale yaliyobakia. Tunajua kwamba hatukuyamaliza yote, lakini nataka niwaahidi kwamba yote ambayo hatukuyamaliza yamo ndani ya kitabu cha ilani ya uchaguzi ambacho leo hii mwenyekiti wetu atakisema, atasema yaliyomo na yote tutakwenda kuyatekeleza. Mnatuelewa kwamba tukisema tunatekeleza.
Na hapa ni jijini Dodoma na mimi ni Doto Kadoshi, ATV saa 1.